Yesu ni wa pekee kwa maisha yangu, Yesu ni wa pekee kwangu. Macho yameona, masikio sikia, Yesu ni wa pekee kwangu. Yesu ni kwa maisha
Nimesikia kuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu. Aliishi miaka 2000 iliyopita. Nimesikia alikuwa anafanya shughuli mbalimbali, lakini nikashindwa kujua alikuwa anafanya shughuli ipi. Leo nataka nijue, wewe una mtazamo gani juu ya Yesu?
ni wa pekee kwangu. Macho yameona, masikio
Yesu ni daktari.
Hapana, Yesu sio daktari, Yesu ni mwalimu.
Kwa nini Yesu ni mwalimu?
Aliwafundisha watu mambo ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mimi naamini Yesu ni mwalimu.
Hapana, umekosea. Yesu ni daktari. Aliwaponya wagonjwa mbalimbali. Vipofu waliona, viziwi walisikia na viwete walitembea. Kwa hiyo mimi naamini Yesu ni daktari.
Hapana, Yesu sio daktari, Yesu ni mwalimu.
Yesu ni daktari.
Yesu ni mwalimu.
Yesu ni daktari.
Yesu ni mwalimu.
Yesu ni daktari.
Nyewe mnagombana nini hapa? Huyu anasema Yesu ni daktari, mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na wewe unasemaje?
Na je, unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni bondia.
Yesu sio bondia. Yesu ni daktari.
Yesu ni mwalimu.
Kwa nini Yesu ni bondia?
Kwa sababu alipoingia kwenye mji wa Yerusalemu alimwaga vitu, alimwaga vitu na hakuna mtu aliyemzuia. Kwa hiyo mimi naamini Yesu ni bondia. Hapana, Yesu ndia.
Hapana, Yesu sio bondia. Yesu.
Yesu ni mwalimu. Nyie mnabishana nini? Huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na wewe unasemaje?
Na je, unasemaje? Mimi nasema Yesu ni mpishi.
Yesu sio mpishi, Yesu ni mwalimu.
Yesu sio mpishi. Yesu ni mwalimu. Kwa nini Yesu ni mpishi?
Yesu ni mpishi kwa njia ya maombi. Alikuwa na samaki wawili na mikate mitano na watu 5,000 walikula wakashiba. Hivyo Yesu ni mpishi.
Hapana, Yesu sio mpishi. Yesu ni mwalimu.
Yesu ni mwalimu.
Yesu ni daktari.
Yana nini?
Huyu anasema Yesu ni mpishi, huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na
Na wewe je, unasemaje?
Yesu ni mganga.
hapana.
Hapana, Yesu sio mganga.
Yesu sio mganga, Yesu ni mwalimu.
Yesu ni mwalimu.
Kwa nini Yesu awe mganga?
Alimponya kipofu, kipofu akawa anaona.
Hapana, Yesu sio mganga.
Hapana. Yesu ni mpishi.
Nyie mnagombania nini?
Huyu anasema Yesu ni mganga, huyu anasema Yesu ni mpishi, huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na
Na wewe je, unasemaje?
Yesu ni mwanasayansi.
Yesu sio mwanasayansi.
Yesu sio mwanasayansi, Yesu ni mwalimu.
Yesu ni mwalimu. Yesu ni daktari. Kwa nini Yesu awe mwanasayansi?
Kwa sababu alibadilisha maji kuwa divai. Kwa hiyo naamini Yesu ni mwanasayansi.
Hapana, Yesu sio mwanasayansi, Yesu ni mwalimu.
Hapana, Yesu sio mwanasayansi. Yesu ni mwalimu. Nyie mnagombana nini hapa?
Huyu anasema Yesu ni mganga, huyu anasema Yesu ni mpishi, huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, huyu anasema Yesu ni mwanasayansi, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na wewe je, unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni mvuvi.
Yesu sio mvuvi,
Yesu ni daktari. Kwa nini Yesu ni mvuvi?
Kwa sababu alivua samaki pamoja na Petro,
Pili, Yesu ni mvuvi wa watu. Tatu, ametufanya na sisi watoto kuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo mi naamini Yesu ni mvuvi.
Hapana, Yesu sio mvuvi.
Na nini hapa?
Huyu anasema Yesu ni mganga, huyu anasema Yesu ni mpishi, huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, huyu anasema Yesu ni mwanasayansi, huyu anasema Yesu ni mvuvi, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na wewe je, unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni injinia.
Yesu sio injinia. Yesu ni mwalimu.
Kwa nini Yesu ni injinia?
Aliumba ulimwengu kwa namna ya ajabu na ameenda mbinguni kutuandalia makao. Mimi naamini Yesu ni injinia.
Hapana, Yesu sio injinia. Yesu ni mwalimu.
Yesu ni daktari.
Nyie mnabishana nini?
Huyu anasema Yesu ni injinia, huyu anasema Yesu ni mganga, huyu anasema Yesu ni mpishi, huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, huyu anasema Yesu ni mwanasayansi, huyu anasema Yesu ni mvuvi, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na wewe je, unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni mfalme.
Yesu sio mfalme. Yesu ni mwalimu.
Kwa nini Yesu awe mfalme?
Kwa sababu alitabiriwa kwenye Biblia alikuja na atakuja na kwa utukufu mwingi. Kwa hiyo mimi naamini Yesu ni mfalme.
Hapana, Yesu sio mfalme. Yesu ni daktari.
Nyie mnagombana nini hapa?
Huyu anasema Yesu ni mfalme, huyu anasema Yesu ni injinia, huyu anasema Yesu ni mganga, huyu anasema Yesu ni mpishi, huyu anasema Yesu ni bondia, huyu anasema Yesu ni daktari, huyu anasema Yesu ni mwanasayansi, huyu anasema Yesu ni mvuvi, na mimi nasema Yesu ni mwalimu. Na wewe je, unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni mkombozi.
Yesu sio mkombozi. Yesu ni mwalimu.
Kwa nini Yesu ni mkombozi?
Kwa sababu alitukomboa msalabani na sasa tupo huru.
Hapana, Yesu sio mkombozi. Yesu ni mwalimu.
Wote mpo sawa. Wale walioponywa na Yesu walisema Yesu ni daktari, wale waliopikiwa walisema Yesu ni mpishi, waliovuviwa samaki walisema Yesu ni mvuvi, waliofundishwa walisema Yesu ni mwalimu. Lakini Yesu ni Mungu, ni mkombozi wetu. Kwa hivyo naalika watoto wote waweze kuwa rafiki wa Yesu. Yesu ni rafiki wangu wa thamani. Hakuna rafiki kama Yesu. Mimi na Yesu.
Yesu ni wa pekee kwa maisha yangu. Yesu ni wa pekee kwangu. Macho yameona, masikio sikia. Yesu ni wa pekee kwangu. Yesu ni kwa Yesu ni kwangu. Macho ya